Mabadiliko ya tabia nchi yanatishia uzalishaji wa chakula kwa sababu ya kupandisha kwa viwango vya maji baharini ambako nako huongeza uwezekano wa kutokea mafuriko mara kwa mara. Umoja wa Mataifa unasema bila hatua za haraka kuchukuliwa, hali itakuwa ngumu zaidi na gharama yake itakuwa kubwa. Ndio maana mchoraji Sarah Sunde kutoka Marekani akajitwika jukumu la kujenga ufahamu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi na hasa viwango vya bahari vinavyoongezeka kupitia mradi huu wa sanaa anaouita Durational Performance with the Sea.
Well, the project began as a response to this big hurricane that hit New York City.
Mradi huu ulitokana na kimbunga Sandy kilichovamia mji wa New York mnamo mwaka wa 2012 na kusababisha mafuriko na uharibifu mkubwa wa mali.
It's called Hurricane Sandy, and it flooded 50 square miles of the city, and it caused many events, but it actually woke a lot of people up to the vulnerability that we face in New York City.
Watu 44 wanakisiwa kufa na hilo lilikuwa tukio baya sana, lakini kwa kweli liliamsha watu wengi juu ya mazingira magumu ambayo tunakumbana nayo jimboni New York. Onesho hili lilivutia wanakijiji wa Bodo, kaunti ya Kwale, kusini mwa pwani ya Kenya, waliosimama kando kando ya bahari kumtazama mwanamke huyu akisimama kwenye maji yanayoongezeka kutoka jua linapochomoza hadi linapotua. Baadhi yao walijiunga naye ndani ya maji kwa muda ili kumpa moyo. Kwa takriban muda wa masaa 6 kwenye mawimbi makali, maji yalijaa yakapanda, huku mwili wa Bi Sarah ukiwa karibu kabisa kufunikwa na maji. Muda uliposonga kidogo, kichwa chake tu ndio kilionekana, lakini alibakia pale pale katika sehemu moja, wengi wakishangazwa na ujasiri aliokuwa nao Sarah.
I believe as artists, our job is to ask questions and provoke
Naamini kama wasanii kazi yetu ni kuuliza maswali na kuwasiliana, lakini kwa kweli tunawahimiza watu kufikiria juu ya vitu kwa mtazamo tofauti, na ninaamini kuwa baada ya muda kwamba hatua ya kuunda sanaa ndiyo njia ya maana zaidi ya kuunda mabadiliko ya kijamii, kwa sababu mara wazo linapoingia ndani ya mwili wako au moyo wako, basi mabadiliko halisi yanaweza kutokea.
and communicate, but actually encourage people to think about things from a different perspective. Actually, the most meaningful way to create social change, because once an idea gets lodged in your body in some way or in your heart, real change can happen.
Masaa kadhaa baadaye, viwango vya maji vikapungua kutoka shingoni hadi mabegani mwake. Jioni yakazidi kupungua hadi miguuni mwake, na hapa unamuona mwili wake mzima. Majira ya saa 2 usiku, onesho hili likakamilika. Wakazi hapa walipanda miche 700 ya mikoko siku nzima kulinda ufukwe wa kijiji cha Bodo.
Tutapeleka mafunzo kwa shule pia, ili watu wasione kwamba ni jambo ambalo ni geni, waone ni jambo ambalo ni la kawaida, ili tuwe pamoja na watoto wa shule, jamii kwa jumla, sote tuwe twashiriki kwa hilo jambo.
Kufikia sasa mfululizo wa onesho hili linawasilishwa kwa umma kupitia filamu hapa Mombasa na Nairobi. Bi Sarah ameshashiriki maonesho kama haya katika nchi tofauti kama vile Brazil, Uholanzi, Bangladesh na Mexico. Anatarajia kukamilisha mpango huu nchini New Zealand na jimboni New York mnamo mwaka wa 2020. Imani yake ni kwamba hivi karibuni ulimwengu utajifunza mitindo mipya ya maisha ambayo inaweza kuyaokoa mazingira.